Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Niwakaribishe katika tafakari yetu ya leo, siku hii ya Alhamisi, wiki ya 27 ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka. Somo letu la kwanza leo linatoka katika kile kitabu cha Nabii Malaki sura ile ya 3 mstari ule wa 13 hadi sura ile ya 4 mstari wa 2a. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ile ya 11 mstari ule wa 5 hadi ule wa 13. Wapendwa, baada ya kuyasoma masomo hayo, kwa namna pekee ni kualike kwa utaratibu kabisa tusafiri sote katika tafakari hii ambayo imebebwa na maneno haya kutoka somo letu la injili ya leo. Yaani, kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Mwinjili Luka ile sura ya 11 mstari ule wa 10. Wapendwa wana wa Mungu, maneno haya ya Yesu kwetu leo ni uzima, kwani yeye ndiye njia, kweli na uzima wetu, kama tunavyosoma habari hii kutoka Mwinjili Yohana ile sura ya 14 mstari wa 6. Lakini katika maneno haya leo, naye anasema kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Mwinjili Luka ile sura 11 mstari ule wa 10. Lakini mara nyingi hatuyapati yale tuyaombayo, si kwa sababu Mungu hasikii maombi yetu, bali yeye mwenyewe anajua ni wakati gani ufahao kutupatia kile tuombacho, na anapotupa ni mara moja na inatosha. Kwa hiyo yatupasa kudumu katika maombi bila kukata tamaa. Kwa upande mwingine, hatuyapati yale tuyaombayo kwa sababu hatujui kuomba vizuri. Mtume Yakobo anatuambia hivi, hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya, ili muvitumie kwa tamaa zenu. Waraka kwa Yakobo ile sura ya 4 mstari ule wa 3. Kuomba kwetu kusilenge tu katika ubinafsi wetu. Sala uombayo ilenge pia makundi mengine yenye mahitaji kama yako. Kutokuwa na msimamo katika sala ni tatizo kubwa sana katika kufunguliwa kwetu kwa yale tuyaombayo. Uvumilivu na utulivu katika sala ni muhimu sana, hata pale tunapopata ukavu katika sala. Tunapokosa utulivu wa ndani, ni rahisi kubebwa na kila wimbi au upepo. Mtu yeyote anayeruhusu hali hii ya kutokuwa na utulivu, maombi yake huwa ya majaribio na kumfanya kuhama kutoka kanisa moja kwenda lingine, au kutoka nyumba moja ya sala na kwenda nyingine. Hali hii inapoota mizizi humfanya muhusika kutoka imani moja kwenda nyingine. Mtu huyu anachotafuta ni kile kisemwacho na baadhi yetu kuwa upako, kwa kubahatisha bahatisha tu. Mungu wetu sio wa kubahatisha. Mwisho wa siku, mtu mwenye mwelekeo huu wa imani huishia kutokuwa na imani na kutokuamini kabisa. Kukosa imani kabisa na Mungu aliyekuwa anamwamini mwanzo.
na kuishia kuwa asiyeamini chochote. Hali hii ndiyo tunayoiona katika somo letu la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Malaki sura ile ya 3 mstari ule wa 13 hadi ule wa 18 na ile sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa pili. Hata katika hali hii Mungu hubaki kuwa Mungu wa huruma, upendo, kweli, haki na amani. Ya kupasa kumrudia na kujisalimisha kwake. Mungu wetu mara zote hupenda kuanza upya nasi pale tunapojisalimisha kwake. Tunapojisalimisha kwake Mungu wetu hashikamani na historia yetu ya zamani. Angalikuwa hivyo basi hakuna yeyote kati yetu angeweza kusimama mbele yake, kama anavyotukumbusha mzaburi kuhusu huruma na upendo wa Mungu wetu, kwamba Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, e Bwana, nani angesimama? Zaburi ile ya 130 mstari ule wa 3. Kumbe kufanikiwa katika maombi ni kujisalimisha bila kujibakiza, ni kumrudia Mungu kusikokuwa na shaka yoyote. Na maandiko yanatuambia hivi: ndipo mtakaporudi nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu, na kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia. Malaki ile sura ya 3 mstari ule wa 18. Kumrudia Mungu huku kusiwe kwa maneno tu, bali kwa matendo yabebayo mfumo mzima wa maisha yako. Swali ni hili: je, kuna usalama wowote wa kutokumrudia Mungu na kujisalimisha kwake? Kwa jeuri na kiburi cha mwanadamu aweza kudumu nacho kwa muda mfupi tu wa maisha yake. Mwisho wa kiburi cha mwanadamu ni kihama. Kwa nini basi usitumie muda na dakika zilizobaki kumtafuta Mungu aliye hai na wa kweli, ujisalimishe kwake? Maandiko yanatuambia, kwa maana angalieni, siku ile inakuja, inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi. Malaki ile sura 4 mstari wa kwanza. Hakika Mungu atalifanya zoezi hili kwa kweli na haki. Hakuna yeyote kati yetu atakayesema hakupewa muda wala kaonewa. Swali ni hili ndugu yangu. La pili, je, wenye hofu ya Mungu wana nafasi gani kwa kujisalimisha kwao? Hakika Mungu hataacha kamwe kuwanyeshea mvua ya neema na baraka wenye hofu ya kwake au wenye hofu yake. Wenye hofu ya Mungu kwa kuishi kwao kweli na haki watastawi katika haki na kweli ya Mungu. Mungu humwelekea mwenye hofu, naye kwa sababu ndani yake kuna hofu, kuna unyofu wa moyo. Huku ndiko kustawi mbele ya Mungu kuliko haki. Hivyo maandiko yanatuambia mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Zaburi ile ya 92 mstari wa 12. Mungu hawezi kukaa kimya kwa unyofu wa moyo. Hakuna alichaye jina la Mungu naye Mungu akaziba masikio ya kilio chake. Narudia, hakuna alichaye jina la Mungu naye Mungu akaziba masikio ya kilio chake. Maandiko yanatuambia, lakini kwenu ninyi mnao licha jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake. Malaki ile sura ya 4 mstari ule wa 2. Yatupasa kudumu katika sala na maombi yetu tukiwa na matumaini kwamba tumekwisha pata kile tuombacho. Somo letu la Injili, yaani Mwinjili Luka ile sura ya 11 mstari wa 5 hadi 13, linafananua vizuri dhana nzima ya wanyofu wa moyo na kuhesabiwa haki mbele za Mungu. Hawa ndio waliomfanya Mungu kuwa kimbilio lao. Hawa ndio wale wasiokuwa na mbadala wa maisha yao zaidi ya Mungu katika shida zao. Hawa ndio Yesu anaowaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mwinjili Luka ile sura ya 11 mstari wa 9. Huu ndio uhusiano wa Mungu na aliye mnyofu wa moyo. Mungu kamwe hatosita kuto kumhesabia haki katika kweli. Maandiko yanatuambia, kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Mwinjili Luka ile sura 11 mstari wa 10. Ni kweli hata aliyekatili aweza kutoa bila kupenda kwa yule anayemsumbua, lakini mwenye kupenda hawezi kuacha kutoa. Mungu wetu ni upendo na anajua mahitaji yetu yote. Naye Yesu anaufunua upendo huu wa Mungu kwetu kwa kusema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Mwinjili Luka ile sura 11 mstari wa 13. Ndugu yangu tuliyesafiri sote katika tafakari hii, jisalimishe kwake aliye Mungu wa kweli, upendo, haki na amani. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Mwinjili Mathayo ile sura 24 mstari ule wa 13. Tuombe. Ee Yesu mwema, nijalie uvumilivu na utulivu wa ndani katika sala. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakia ALHAMISI njema. Habari hii mshirikishe na mwenzako, like, subscribe ili mtu wa kwanza kupata habari hii, lakini zaidi tuendelee kumega mkate pamoja. Asante.